Bwana bondia Mwakinyo ametangaza vita nzito kweli kweli na mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, na hii ni baada tu ya mwanamuziki huyo Harmonize kutangaza kwamba yeye sasa hivi ana mpango wa kuingia kwenye pambano, yani kuingia kwenye ngumi. Harmonize bwana alitangaza siku ya jana na wengi walishangaa kweli kweli na walitoa maoni mbalimbali kuhusu kauli ambayo Harmonize alizungumza kwamba sasa hivi ameamua achanganye mziki na ngumi kama mandonga nini na nini. Lakini leo cha ajabu ni kwamba bondia Mwakinyo akaona mambo yasiwe mengi bwana. Mwakinyo ameamua kuingia kwenye DM kabisa. Ameingia kwenye DM ya Harmonize. Mwakinyo akaanza kuandika hapa na kwenda kukusomea ujumbe ambao bondia Mwakinyo amemwandikia Harmonize. Walikuwa wanajibizana, yani walikuwa wanachati. Harmonize anamjibu Mwakinyo, lakini pia Mwakinyo naye anamjibu nani? Harmonize. Lakini aliyeanza ni Mwakinyo. Nisome hapa ujumbe ambao Mwakinyo ameuandika baada ya mwanamuziki Harmonize kutangaza kwamba ana mpango wa kuchanganya muziki na ngumi. Sasa Mwakinyo ameandika hivi, anasema kwamba Makonde ndugu yangu, umechoka kuvaa shanga. Huo ni ujumbe ambao aliandika Mwakinyo, anasema kwamba Makonde ndugu yangu, umechoka kuvaa shanga. Watu wakasema inakuwaje, kumbe Harmonize anavaa shanga. Lakini pia anasema kwamba sasa unataka kumwacha mtoto wa watu mjane. Umeelewa hapo? Yani Mwakinyo anamwambia Harmonize kwamba unaingia kwenye ngumi, unafahamu kwamba kuna uwezekano wa kupigwa ngumi moja na ukapoteza maisha. Sasa Harmonize yupo kwenye mahusiano na Posh Queen. Je, akiingia kwenye ngumi na akaingia ulingoni kabisa kwenye pambano, huoni kwamba Harmonize kama anaweza kapoteza maisha hivi? Ndio kitu ambacho Mwakinyo alikuwa anamaanisha kwamba utamwacha mtoto wa watu mjane ambaye ni Posh Queen. Lakini Harmonize baada ya kuona huo ujumbe, Harmonize akashuka chini hapa akareply bwana, akamjibu Mwakinyo. Harmonize akaandika hivi: kwanza kabisa nakuletea viatu pea 12, hukuwahi kusema niliteleza vilinibana. Kumbe Harmonize alishawahi kumpelekea viatu 12, yani pea 12 Harmonize alishawahi kumpelekea Mwakinyo, lakini Mwakinyo hakuwahi kulalamika kwamba vile viatu vinambana. Umeona sasa hapo? Lakini pia Harmonize asema hivi, lo, bora nipigwe na mchumba wangu. Yani kwamba Harmonize bora apigwe na mchumba wake, lakini sio Mwakinyo. Anasema kwamba not you Hassan Mwakinyo, you are playing with death. Basi bwana Mwakinyo akashuka chini hapa, anasema kwamba let me tell you one thing, Makonde Chimanogo, you are good artist, lakini ni vyema ubaki kwenye heshima yako ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia akasema hivi, usidhani ya kwamba mimi ni wale walevi mashavu unaowachapa vibao clubs ukijisikia. Yani kwamba Mwakinyo anasema kwamba atamtandika Harmonize. Yani kwamba Harmonize asidhani kwamba Mwakinyo ni kama wale walevi wa kwenye baa, yani kwamba sio kama yule ambaye alipigwa vibao na Harmonize kwenye kasino. Harmonize akashuka chini akajibu akasema hivi, sijawahi tumia my professional vibaya, especially kwa mtu asiyejua moja wala mbili, sheria haziniruhusu kufanya hivyo. Anyways, najua wanakuogopa. Nitakutumia kama mfano. Nilijiapiza kutogusa mwili wa binadamu yeyote, but I have to do it. Harmonize anasema kwamba alijiapiza kwamba hatagusa mwili wa binadamu yeyote, lakini kwa hili ambalo Mwakinyo anataka kulianzisha basi Harmonize atafanya. Lakini pia Harmonize asema hivi, kama una uhakika na unachokizungumza, see you on the boxing ring. Kiingilio 100,000. Mwakinyo akamjibu hapa Harmonize, Mwakinyo anasema kwamba albadli ya Wasafi inakutafuna kenge wewe. Halafu akaweka emoji za kucheka. Hela za mziki zimekushinda sasa ukaona utafute kiki kwa top gwiji la taifa. Wewe kwangu ni kama yule mpaka piko wa Njombe. Sasa mpaka piko wa Njombe ni nani huyo? Harmonize akajibu akasema kwamba wewe ni mchumba tu kama wachumba wengine. Singekuwa Ramadhani ningekuchumu mwa. Yani kwamba Harmonize anasema kwamba isingekuwa Ramadhani ningekuchumu Mwakinyo mwa. Lakini baada ya Mwakinyo kumchana mwanamuziki Harmonize kuingia kwenye ngumi, nimeona pale comment ni nyingi kwelikweli, wengi wamemlaumu na kumchana Mwakinyo kwamba Mwakinyo hauko sawa, unabishana na mwanamuziki ambaye amekuzidi kipato na ndinga ambazo anazimiliki, kwamba Mwakinyo hana chochote japo anapambana kwenye ngumi. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa moja anaitwa Juma kutoka Keko, Dar es Salaam, Tanzania, anasema kwamba kiukweli bora nicheke na muonea huruma Mwakinyo kwa ujumbe mrefu ambao ameuandika akichukia kitu ambacho Harmonize amekizungumza kwamba ataingia kwenye ngumi kama wakina Mandonga, wakina Twaha Kiduku na mabondia wengine ambao wanapigana huko mbele, yani nje ya Tanzania na mataifa mengine. Kwa hiyo wengi wanamuonea huruma Mwakinyo, kumuonea wivu Harmonize kutangaza kwamba ana mpango wa kufanya vitu viwili, game ya mziki na ngumi, ili mambo yaende sawa. Huwezi kutegemea kitu kimoja, mwisho wa siku unaweza kufeli na ukafeli kabisa kwenye game ya mziki ama game ya maisha, au sio? Lakini pia nimeona pale bwana kuna comment ya manager Dingano anasema kwamba kiukweli da Mwakinyo ni vyema kanyamaza ukafanya harakati zako za ngumi. Kama umefeli basi omba msaada watu wakusaidie kuliko kubishana na mtu ambaye amekuzidi kila kitu, yani magari, majumba, wake wazuri na vitu vingine ambavyo wengi mnavifahamu ambavyo Harmonize anavyo, au sio? Lakini pia mtazamaji, naona nafasi kubwa ya kuweza kudondosha comment hapo chini. Una lipi la kuzungumza baada ya chat hizo ama malumbano hayo ya Mwakinyo na mwanamuziki Harmonize wakichati kwenye DM, yani kwamba Mwakinyo ameshindwa kuvumilia na akaamua kuingia kwenye DM kumzima Harmonize, akitrot hapo na kutangaza kwamba na mpango wa kuingia kwenye ngumi. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu kweli kweli ili mambo yaweze kwenda sawa kwa hiki kitu ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Mwakinyo, wakiendelea kujibizana, kurumbana kwenye DM huko na wapi na wapi, malumbano yanazidi kuwa ni mengi kweli kweli. Japo Harmonize anasema kwamba Mwakinyo ni vyema nyamaze, la sivyo wapange siku waingie kwenye ringi kabisa ili waoneshane makali, nani mwamba, lakini pia nani ambaye huenda kamkimbiza mwenzake, au sio? Lakini pia mtazamaji, the way unavyomuona Harmonize, je, anaweza kupigana ama kupambana na Mwakinyo ama imekaaje hiyo? Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu kweli kweli ili mambo yaweze kwenda sawa, au sio?
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.